Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamezungumza na kituo hiki na haya ni maelezo yao.
Mimi kwa majina naitwa Hadija Mwera. Ndio tukawa tunaangalia huku wanamgambo wale. Baada ya kuangalia wanamgambo tukaona wanakimbia, ni wanatoka mbio kama wanamkimbiza mtu. Tukasikia mwizi mwizi, kamateni.
Kwa jina naitwa Alphonse Damson Ndongole. Kwa hali ambayo iliyotokea jana ya kusikitisha sana, kwa kuona mfanyabiashara mwenzetu amechukuliwa mzigo, ila tunashukuru Mungu akapatikana, ila kwa saizi hapa amekamatwa, ipo kituoni. Ili tukio huwa linatokea ni mara kwa mara, ila kwa
Naitwa Shadrack Wilson Mwakapijila. Ilikuwa mida ya jioni jioni kama saa 10, jamaa kama ametoka huko anajipitisha ameshika mfuko, unaona, akaingia kwenye duka la sister fulani la chupi akazoa. Sasa anavotoka yule sister akamuona kwamba da kaka, ulikuwa unafanya nini mle ndani? Akamwambia mimi sijafanya chochote. Kuja kumstukia bwana, wewe utakuwa umeniibia wewe. Akamwambia mimi sijaiba. Wewe utakuwa mwizi. Akaanza kukimbia. Kwa hiyo tukakimbizana naye, kumkamata, tukampeleka polisi.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ya, ni kweli kabisa kwamba jana tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka 2019 majira ya mchana kulitokea wizi pale kwenye soko la Mwanjelwa. Mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Asia Minga mwenye miaka 28 mdali, akiwa na kibanda chake cha kuuza vifaa vidogo vidogo pale juu, aligundua kuibiwa kwa kipochi kilichokuwa na chupi takribani dazani moja, chupi 12. Hizi zina thamani ya shilingi 42,000. Ni mali yake huyu Asia Minga. Na aliyefanya wizi huu ni katika wale wafanyakazi wa kule kwenye masoko anabeba beba mizigo. Kuna mtuhumiwa mmoja anajulikana kwa jina la Ulisibia Kabuka. Huyu ana miaka 28, ni mdali mkazi wa Forest ya zamani. Mtuhumiwa alikwenda akakwapua hii mizigo pale juu. Baada ya kukapua akaanza kukimbia. Mama alipiga kelele. Askari mgambo waliokuwa pale wakaanza kumfukuza huyu Ulisibia Kabuka. Lakini waliposhuka chini walikutana na askari polisi ambao walikuwa wanatoka kwenda doria kwenye maeneo ya pale mjini. Wakamwona mtuhumiwa anakimbizwa anakimbia, wakamweka chini ya ulinzi kama ilivyo taratibu. Baada ya kumweka chini ya ulinzi wakampeleka kituo cha polisi Mwanjelwa. Kituo cha polisi Mwanjelwa wakampeleka Central. Hivi tunavyoongea saa hizi yuko Central.
Matei hakuchelea kutoa ushauri kwa vyombo vingine vya ulinzi.
Mgambo wote wanafanya kazi chini ya polisi kwa sababu hawa wote ni wasaidizi wa polisi tu kwenye kazi zao. Hawana mahali pa kumpeleka mtuhumiwa wa wizi. Na mara zote ukiacha kundi la mtu amefanya uhalifu anafukuzwa ukamwacha, unaweza ukashangaa ukajikuta tayari wameshamuua. Kundi kubwa la watu litakuja litampiga mawe litamuua. Na mtuhumiwa yoyote yule akamatwa hata na ulinzi shirikishi ndani ya jiji la Mbeya, nimesema waendelee kutusaidia ulinzi shirikishi. Ila wakishamkamata wamkabidhi kituo cha polisi, wakishamkamata wamkabidhi polisi. Saizi mtuhumiwa yuko Central Police Station, mlalamikaji Asia Mwinga yupo na atafikishwa mahakama ya mwanzo kwa sababu ni wizi wa zile nguo za ndani, takriban hizo nguo 12 ambazo za thamani ya shilingi 42,000, naye kule mahakama itasikiliza kwa mujibu wa sheria. Tuseme tu kwa asasi nyingine zozote zile, wawe ni wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wawe ni wanamgambo, wawe ni wenzetu wa fire, wawe ni watu wa uhamiaji, lead agency na chombo pekee kilichopewa mamlaka ya kumkamata Mtanzania aliyetenda uhalifu ni jeshi la polisi peke yake.
Soko la Mwanjelwa linakabiliwa na vibaka nyakati za mchana, hivyo wafanyabiashara wameiomba halmashauri ya jiji la Mbeya kuimarisha ulinzi ili kuepuka wizi wa mara kwa mara. Kutoka hapa soko la Mwanjelwa jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.